Na wale watu wenye mili kama nyumba, alright? Yaani wenye mili kama nyumba, yaani wana mili mikubwa kama nyumba. Sasa hawa watu kuna pigo ambazo inabidi wawe wakipiga wanakuwa bomba zaidi. Yaani kuna pigo ambazo wakizivaa wanakuwa pamba zaidi. Yaani wanapendeza. Of course kama we dada wewe, we dada. Haya, sogea mbele kidogo. Ehe, namna hii. Haya. Rudi nyuma kidogo. Sawa, huyu dada jamani nimemuona. Simemuona huyu dada. Sasa huyu dada ana mwili nyumba, alafu uko vizuri na nguo zake alizovaa zimemkaa kwenye mfumo. So unakuwa na mwili nyumba alafu unavaa nguo ambazo hazieleweki. Unapelekea wanaume ukipita njiani kuchafuka kwa boxer. Sasa twende mbele. Huyu dada akigeuka upande wa pili. Dada please, geuka tukuone, geuka. Geuka. Ehe, mmemwona alivyogeuka. Sasa hivi ndio inabidi wewe uwe. So unavaa nguo zinakuwa haziendani na wewe, unakuwa unaleta vitu ambavyo vya tofauti. Fashion kama hizi ndo ambazo tunazihitaji hapa mjini. Sio mnatuvalia vinyambu nyambu au vitu inakuwa sio poa. Alright? Inakuwa sio poa. Pata nilivyokuelekeza. Ukizingua kofi.